Hello, amazing people, our fun. Welcome back to HERA Podcast. Guys, my name is Valerie, as you all know, or you can just call me Nyar Awasi. Guys, today we have a very, very, very amazing topic. We want to tackle about the long distance relationship. If does it work for you? Does long distance relationship work? But before that, we are going to introduce our host, our co-host. They will just introduce themselves, say their names or whatever. Yeah, welcome.
Thank you, very important. Malaika Mawendo, Ramogi Damu.
Thank you very much.
Thank one, thank all. Ready, tuchangie hii mada yenye host amesema if actually long distance relationship is the best or is the worst.
Works.
Thank you.
Okay, thank you so much, Malaika Mawendo. To our lady, just introduce yourself.
Karibuni sana, naitwa Nyar Chief.
Nyar Chief. Okay, guys, mmesikia majina zao, Nyar Chief and Malaika Mawendo. Guys, if you haven't subscribed to our YouTube channel, don't be late. Kimbia pale, subscribe for us, like, leave your comment. Like, just do watch, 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 watch. You will gain a lot on our podcast. Yeah, thank you. So, Malaika Mawendo, I'll start with you. Have you ever been in a long distance relationship?
Of course, yes. I have ever been in a long distance relationship and in fact abroad.
Hey, Maju. Hey, okay. Tell us about it. It's really interesting. Tell us about it.
Nice, nice, nice indeed. Yes. Long distance relationship ndio naweza sema hiyo ndio relationship yenye saa hii watu wanafaa wanakuwa nayo.
What do you mean?
Mbona?
Long distance relationship, unajua hizi ma short distance hizi ni kama kuku wenye wamekuwa kwenye nyumba moja. You cannot experience a lot. Yes. You know, mtu akiwa mbali ndio unakuwa na hamu ya kumwona mkipanga. Unakuwa na ile hamu. Lakini hii saa zingine unampigia mtu, "Are you in the house? I just pass over to see you." So which those are not
Unapigia nani? You are not calling. Wewe unapitia. Ai, mbona upige simu?
No.
You just pass by.
Mm.
So you passing by, it means that mtakuwa mnazoeana kwa haraka na hiyo relationship haita work. Yes, mtakuwa mnaonana like kill every day. Sasa mtu akijisikia kumwona mwenzake, unafaa unaenda missing kwa partner, ndio anakuwa na ile motisha ya kukutafuta. Lakini hizi zenyu za short distance, I don't support.
I think ngoja, I think ukionana the moment unaonana na mtu like daily, every now and then, the bond is being strong. Like ndio sasa hiyo bond sasa inakuwa very strong juu mnazoeana.
Mm. Mimi kwangu napenda long distance relationship.
Hey, cheaters. Okay.
Let me tell you, unaona hii yenye mtu akwa hiyo ya karibu, dakika kidogo mshakutana.
Which is good.
Exactly.
Mnaonana kila wakati. Unajua ukikuwa na mtu kila wakati mapenzi inaisha. Inaisha, mnaanza uchako charu, mnaanza hivyo hivyo uchako charu yani.
Yes.
Mapenzi ni ipoa ile yenye mtu ako mbali, we uko mbali. Haoni vitu unafanya, uoni vitu zenye anafanya. Ukimiss, uko hadi akikupigia simu na kuja siku kai, yani uko eager. Hii mtu ametoka kuwatch ball sijui wapi, asha branch kwa nyumba yako. Na hiyo mapenzi yenye mnakuwa karibu sana, mnaanza ku shy, yeah, boredom, yeah, very fast.
Inaleta boredom, eh? Mnakuwa bored very, very fast. So that's why alafu kitu ingine mkiwa karibu sasa mtakuwa mna travel mkienda wapi?
Okay. Mhm.
Yes, good.
Kitu ya kwanza tuangalie kama mtu ako like 16 kilometers away from the other.
Aha.
That one it means that in the next 30 minutes mkipanga kukutana mtakuwa msha meet.
Mm. Mshameet.
Unaona?
Hadi akuulizi how was your journey?
Mpaka kule, how was your journey? No, hakuna maswali kama hayo kwa sababu mjani hata yenyewe umeenda kwa mguu, umeparara kama kitu ingine. Eh? So long distance relationship unajipanga.
Yeah.
Na unajua ile inapangwa like even 2 months prior.
Yeah.
I am traveling to see so and so. My friend, unajipanga ukifika huko, wewe pia unataka kuonyesha dignity yenye uko nayo. So hii short distance relationship mi sionangi ikiwa Inakuanga useless, bogus.
I think these two are cheaters. That's why they love long distance relationship. First of all, the moment you are with someone close, mnaonana every time, you're making that relationship to be strong. Secondly, if you are a cheater and mimi ni main chick, hautakuwa unaleta ma side chicks kwa nyumba because you know I can pop by anytime naweza pita. Long distance relationship only works for cheaters, only works for those who are not serious. Because ngoja, ngoja, ngoja.
Val, too much of something.
It's not about too much of something. Huwezi niambia niko abroad and my man is in Kenya. A man cannot stay even more than 5 months without having sex unless he's not normal.
Hey, mano pachi. Hayo ni mafikirio yako.
Unless it's not normal. And then mimi maybe niko Qatar or niko somewhere abroad, naenda kumaliza like 3 years ndio nirudi. This man cannot be faithful to me, waiting for me. Like hakuna,
Atakuja.
My friend, hebu nikuulize kitu Val, eh?
hakuna, hakuna.
Mtu mkiwa mnakutana saa zingine ukisikia ukifeel like unataka kukutana na yeye for your issues, personal issues, mnakutana tu. My friend, unajua hiyo ile moral huwa inakufa, lakini ile yenye mmepanga like one month before,
Moral iwezi kufia mtu haupendi.
Inakufa.
Ngoja, someone you love, moral iwezi kufa.
because mtakuwa mnaonana, alafu kila mtakuwa mnatafutiana makosa. Umetafuta mtu kwa simu, saa zingine hujamkosa, unafikiria saa zingine sasa alikuwa busy na mtu mwingine. You see that?
Tukikaa karibu nitafute kwa simu unikose. You know where I am. Utakuja kwangu nikikupigia 3 times haushiki simu, nakuja kwako because
Then
Mi sa hizo ndio sitaki.
I know where you are. Unless you are cheating. That's why uko very insecure.
No. Long distance relationship, ukiwa kwa long distance relationship, nimesema you will at least be enjoying your traveling as a hobby.
Yeah.
Hakuna, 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 hakuna.
Unaona hiyo?
Hata mkiwa karibu, mnaweza travel, mnaweza toka mseme, "Babe, let's go, tuende Kakamega."
Ha? Mnaenda wapi na area yenyu ndio mnajua.
Ai, hakuna, hakuna,
We, you
Yes.
hakuna, hakuna.
are used to your area of jurisdiction.
No, no way.
Now niambie mnataka kutravel mkienda wapi?
Hapana.
Na hakuna mwenye anajua njia.
That one is now being primitivity.
Na hakuna mwenye anajua kwenye sehemu yenye kwenye mnaenda.
You go for vacations, you Google. Nowadays we have phones.
Now you see, when I have planned that you are coming to meet me, I have to find a very conducive place
You Google mnaenda vacations.
Good.
where I know. And you see, sio kitu ya kukutana ya hours. Ile mnapanga inaenda wiki ama mwezi. Huh? Sasa yani you do what you feel you should be doing to your enjoyment.
Let me tell you about no.
Lakini hii yenye hata unafanya na haraka, at the end of the day unajua tena ukihitaji kesho utapata.
Hakuna kitu unafanya na haraka.
Ha? Hiyo ni kama omena unanunua kwa soko.
The moment ngoja, the moment uko na someone close, si ndio? You are meeting daily. Meaning whatever you have is growing day by day. Kama mlianza na friendship, inafika kwa relationship, inaenda kwa marriage. It's growing day by day. The moment uko kwenye uko, mimi niko kwenye niko, insecurities zitaanza kuingia. The moment insecurities zimeanza kuingia kwa relationship, that stuff is over.
Hakuna issue ya insecurity.
Juu mnaongea, mna converse kila siku.
Yeah, so hii issue ati mnakutana like every day. Sasa hiyo security itakuwa wapi? Hebu angalia hii relationship.
First of all, you will be afraid kuleta msichana kwako because you know I'll be passing by every time.
I'm in Uganda. Just nikiwa Uganda, wewe uko Kenya. You see that hakutakuwa na mama udaku mwenye watakuwa wanabeba issues kutoa hapa inapeleka huko.
That one is a long distance. Hiyo sasa ina depend kama unaishi kwa single room place kuna wamama wadaku, that one is up to you with your lifestyle.
Unaona? Lakini mkiwa lakini no, lakini unajua mkiwa mnakutana watu huwa wanawaona like almost every day or every week mkiwa mmekutana, it is simple for your friends to come and intervene, walete udaku zingine zenye haileti maana ili tukosane.
Yeah.
Unaona hiyo?
That one now depend with your friends.
Lakini mkiwa far, it is communication, one on one communication.
Ngoja. No.
There are no any other person mwenye atakuwa anakuletea udaku, sijui unajua ule boy nilikutana na yeye kwa club
Yeah. Hakuna third party ya udaku.
Still, that one is for cheaters because okay, mtu akiniambia ulionwa kwa club na dem na ni ukweli ulionwa, mbona ikuume ati ni udaku?
fulani, akona yeah? You see that? Sasa hizo ndio insecurity yenye tunasema. I am insecure because I cannot have another one.
Hapana, no way.
I am insecure.
Meaning you are a cheater.
Not a cheater.
You cannot have another one, meaning you're a cheater. That's why you want a long distance relationship.
No, no.
Mwingine asikuone, wenye wanamjua wasikupate. Is that what you want?
No, not actually a cheater. Ukiwa karibu mnakutana, eh? Saa zingine kama hauna pesa, for example, hii inaletanga embarrassment sana tena kwa wanaume. Msichana mko naye kwa relationship na distance ni walking distance. Ha? Saa zingine amejiingiza ndani kama we mwenyewe haukuwa umejipanga.
Haujui. Aware.
Unasikia tu mtu anaknock.
Umejipanga aje?
Huh? Unajua msichana kama anakukuja kutembelea, huh? You have to plan yourself.
Yeah.
You are supposed to date who understands you.
Uko na psychological preparation of how things shall start until they end.
No, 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 no. No, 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 no.
Unaona hiyo ni kujipanga.
Hiyo yenyu si relationship.
Sasa huyu na ndio maana unapata mtu yani amepitia tu, huh?
Ni nini? Yeah,
Ati can I drop? Vile, niwache nipi vile alikuwa ana drop out of school, ndio anataka ana drop mpaka kwako.
nilikuwa naenda kwa soko nikaona nipitie tu. Na drop kwako.
Oh, so you are dating a dropout or what are you trying to say?
So you see, long distance inaleta mpaka ile trust na it also strengthens communication.
Eh, good.
No.
Huh? At least mtakuwa na nia, lazima ni mtafute, mnaongea, lakini mtu mwenye unaweza kutana naye hata kwa barabara, hata usipompigia simu utasema haina haja.
Mtakutana tu bado.
Hiyo communication na hiyo communication itakuwa inadidimia, inakufa polepole.
Yeah, yeah.
Iwezi kufa, and I'm seeing you daily, we are talking daily, I'm coming to your place like daily.
Unaona
Communication inakufa aje? Iwezi kufa, it can't.
sasa
Unless niko mbali, we uko huku. Uko Kenya, maybe mimi niko abroad, si ndio? Tumezoeanga video calling on WhatsApp or something, right? See, through WhatsApp ndio watu, people communicate through WhatsApp mostly.
Yeah.
That day, maybe haukuwa na data and umenizoeshanga kucommunicate usiku na wewe, tunaongeanga mpaka saa 6, we are video calling. That day hauna data ama stima imepotea, kuna wifi, hauna nini. Obvious nitakuwa insecure. Mbona leo hayuko, ako na simu?
Siwezi.
Unless you doesn't love this person, unless you are a cheater, unless this person is a backup to you, hauta feel anything. But kama is the main one of which unamtaka we pia unamtamani, unamiss and all that, my friend, you can't manage a long distance relationship. Insecurities zitaingia. Sasa uko wapi? Nilikuwa nakupigia simu haushiki. Sasa uko na nani?
Hiyo sasa ni watu wenye una meet kila wakati.
Zitaingia.
Yeah.
Long distance.
Hiyo ni short, hiyo si long distance.
No, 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 no. Long distance. Watu wenye wana meet kila wakati, unajua tu hajashika simu, maybe hata ameacha simu kwa nyumba anakuja kwangu, maybe hata kwa barabara anakuja. You will know. Probably mtakutana like every time.
Hey, me to me, I don't like your short distance.
Because you're cheating, obvious. That's
No.
Unajua, no, unajua most of the relationships zenye zinakwanga hizo za short distance huwa zinakufa kwa njia hii.
why.
Mimi ni mwanaume, nimekuita date, huh? Na wewe unaona sio haja mwende mfanye yale ambayo mnafaa, si ndio? Sasa unajibeba pengine na marafiki wako wawili.
Yeah.
Sasa umeitwa date, wewe pia unaitana, ha? Ukifika pale unapata mwanaume kuwa na mpango ya kukuhost watu watatu.
The third party.
Yeye alikuwa prepared kuhost mtu mmoja, wewe ndio huyo, kwa sababu distance ni karibu, ha? Lakini ikiwa long distance, my friend, hauwezi beba rafiki yako muende na yeye kwa sababu unataka kuenda kumuona, yani mpaka hautaki any interruption ukiwa
Let me tell you, let me
Yes.
kwa conversation.
tell you, let me tell you.
Unaona hiyo?
It depends with the lady that you are dating. We have ladies, for real.
Not really.
Mtu kama mimi, hata kama nimeitwa date the next door, siwezi beba best yangu.
Mi nikiitwa date the next door.
What for?
Night, I can carry even five of my friends.
For what?
Juu ni karibu.
Sasa hiyo umeenda date ama umeenda lunch?
Oh my goodness, utabaki single. Utabaki single, utashangaa.
No, hiyo ni date ama ni lunch?
Utabaki single, utapata rafiki yako ndiye adui yako, utabaki single wewe.
Hiyo ni kama hiyo ni kumaanisha hatujui maana ya date, kuenda date hatujui.
Try.
Hiyo umeendea lunch. Ha? So long distance relationship.
Unless mmeendea foursome ama threesome. Yeah, kama mnaendea threesome with your friends is okay, you can go.
Long distance relationship, trust iko.
Okay.
Wewe ndio ulikuwa unasema sijui long distance relationship iko na trust.
Insecurities are there.
The reason as to why iko na trust, unajua vile tu nilisema ya kwanza, Wenye huwa wanaharibu relationships ni third parties.
Yeah, those your friends, those my friends.
Unaona? Third parties. Sasa au ma third party, saa zingine umekubali kuni host, eh? Na nimetoka mbali. Unajua nimekuja uni host na hapa ndani pengine umeita tu marafiki wako wawili just for that introduction matters, ili wasijue, wasifikiriange sana uko single.
Yeah, wakujue. Yeah.
Unaona? So lazima hiyo pia tunaelewa.
They be aware.
Yeah, they be aware unakwanga na mtu.
Yeah.
But whether you are single or not is none of the business.
Unaona? Lakini huyo mwanaume akishatoka, hakuna vile atampata ampatie ujumbe yoyote. Unajua sasa hiyo trust iko. Lakini hii yenye umeingia kwa nyumba, umeintroduce your friends to your man, then this is a local man.
Juu ako mbali.
You will just be hovering around.
Watu wanamjua.
Watampata tu anyhow, maybe kwa market ama any other place.
Let me tell you a true story.
Then waanze story zao.
Let me tell you a true story.
Ndio maana unafikirianga huwa inafikia ile wakati unasikia huyu msichana alininyang'anya boyfriend wangu. Huwa inakuja namna gani?
Au watu wenye
Because of the
Ngoja,
karibu
hizi short distance
hakuna, hakuna, hakuna,
karibu, yeah.
relationships zenye huwa mnaweka.
hakuna, hakuna. Let me tell you a true story.
Ha?
Kuna beshte yangu ako hapa Kenya, mwanaume, msichana ako Qatar. And then unaona vile hao wasichana wa Qatar wanakuanga na pesa, wana spoil maboys wa huku. So alikuwa na boy wake sasa ako Kenya. They're talking, everything was okay. Huyu jamaa akaambia beshte yake, "Eh, mi niko na dem hivi hivi, tunaongeanga na yeye, tulikutana TikTok, we have been chatting, anatumianga do. Hata hizi vitu ziko kwa nyumba, those furnitures, yeye ndiye alituma do nikafanya nini?
Kanunua.
Nikabuy." So anaonanga jina huyu dem vile wanaongea, akaenda akamsearch TikTok. Akampata. Akamuinbox. Akamwambia, "Mimi ni beshte wa boy wako sasa." Akasema okay. So wakaanza kuongea, wakaongea, wakaongea, 1 2 3, blah blah blah. So this huyu boy, so boy wake alikuwa so free to his friend, anamwambianga story zote. Hata akiwa na side chick, manzi yake mwingine anakam, anamwambia, "Hey, umejua nini? Leo kuna mama mwingine anakuja, mama anakam." Huyu boy anagather informations, anapelekea ule dem kwa simu.
We.
Anamwambia kila kitu mpaka akakuja akacollect hadi evidence, picha kak, akatuma, aka make sure amewaseparate together. So it's not about ati kukua karibu ndo huwa friends can separate you guys. Even that long distance, kama uko na mafriends wabaya, they will still do the same.
Na lazima haya hii pia tuelewane. Long distance, mimi bado nitasema tu long distance It works.
It doesn't work.
Unajua long distance relationship, the rate ya kukula fare ni kidogo.
Hey.
Hao wenye wanakwanga tu karibu karibu.
It depends. Okay, nowadays wasichana wakuli fare.
Unajua kuna msichana amewahi kuniitisha fare ya 20 bob.
Eh, it's okay, anaitisha.
Nikamuuliza hiyo distance kwenye huko na kwenye niko ni pesa ngapi na gari? 20 bob. Alafu anataka nimtumie 20 bob kwa simu.
Si unatuma?
Si unamtumia.
Ah, ah.
Ai, you send.
Long distance relationship, ukimtumia mtu fare na ako na haja na wewe, lazima atakuja. In
Kani wa kukula pia atakula.
Eh, kwanza ngoja, ngoja.
fact mpaka ule huyo mtu ako na hamu na wewe, ukimtumia fare lazima, in fact lazima afike.
In fact, hiyo long, ngoja. Ngoja, hiyo long.
Lakini hizi zenyu zenye mnakutana mpaka kwa barabara, mkienda kwa soko unanunua omena, unakutana na girlfriend wako kwa barabara, ameparara mpaka kwa utache malo.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Ngoja kwanza.
Ha?
Nowadays women doesn't eat fare unless you are dating a broke lady mwenye atakula 20 bob fare. That one is up to you.
Yeah.
Date your class, date mtu unajua hawezi kula fare. Secondly, kukula, yes.
Ati I date my class.
Secondly, kukula fare ya long distance ndio tamu juu at least unakula pesa at least iko na at least kakitu.
Sawa.
Haikuwa
Haukuli 100, at least unakula thao mbili plus. Unaona?
Kama lazima ni date my class, then lazima nifungue shule yangu ya relationship. Ndio nipatane na wanafunzi, nikuwe na wao.
Unataka
ujue klasi
Lakini
kudate
yako.
nijue class yangu.
mwanafunzi, wewe kwenda huko.
Lakini hii how comes mtu amekutumia fare, for example, kutoka hapa hadi Saudi Arabia it's like 27,000. Sasa unaweza mtumia mtu na actually huyu mtu ni umempenda ama amekupenda vizuri. How dare are you? Na lazima ukule tu fare yake na ulikuwa na nia ya kumuona.
Huwezi jua na huwezi trust mtu anakupenda kwa simu ati juu mnaongeanga, "Babe, I love you, good night," and then you trust that this man loves me juu mnaongeanga kwa simu.
Hiyo ni ukweli.
Sasa ukuwe na eager sana kumuona juu ametuma
Huwezi.
Then
27,000.
Juu ametuma 27.
What is 27K?
nyinyi ndio wale wasichana wenye huwa wanasema out of sight Out of mind. Nyinyi tu basi. So unataka kuniambia mtu akiwa mbali, hiyo ni kumnyanyasa mwanaume. Kukula fare ya mwanaume ni kumnyanyasa.
Sasa hapo ndio vala. Sasa ka alikuwa klasi yako, hata akikula fare yako huwezi hisi vibaya.
Ukitumia mtu 20, like 27,000 is nothing kama uko na pesa.
Aya, haina shida, haina shida. Si ni long distance relationship. Nikikutumia fare ukakula, definitely the following time nikifanya arrangement nitasema unitumie fare. Alafu basi mimi pia ukinitumia fare yako nikule.
The moment nimekula fare, the
Si itakuwa tit for tat 50%.
Siwezi kukutumia, hata hatuwezi ongea.
moment nimekula fare yako, the moment nimekula fare yako inamaanisha sikupendi.
Tukule yote.
That thing is over because I will never text you again nikikuomba fare.
Eh.
Na siwezi kuja na fare yangu.
Yeah.
Na definitely ndio maana wasichana huwa wanauawa.
So it's done.
Hawezi kula fare yangu alafu nikuache. Next time nakufuatilia na lazima nikunyonge.
Oh my goodness. Our fans, these guys are very crazy, by the way. Wewe ukitumiwa fare 27,000 si kitu, kula.
Eh. We kula, kula yote.
Wewe usikuje. Anyway guys, tunamalizia. So let's hear from them. What's their take about it?
Tunasema long distance relationship is the best relationship that should be practiced with the young generation because it has got many advantages. You will be traveling. Ukikutana na
A local girl.
a local girl, mtakuwa mnakutana like every day. Where will you be traveling to? Huh? So let us practice a long distance relationship. Alafu pia ina harden relationship. Hata hiyo ndio maana unasikia mtu amekupenda mpaka ukiwa mbali anajinyonga. Lakini sasa unaona ukipractice hiyo long distance relationship utakuwa unazoea, hata kama amepata kazi abroad utakuwa unazoea.
Eh.
Ndio maana unapata mtu mlizoea short distance relationship mpaka mkaoana, alafu bwana anapata kazi abroad, akienda huko unapata mtu amejinyonga. Kwa sababu gani? So hiyo long distance relationship inaleta mpaka preparation. Hata mtu akiwa ameenda kazi mbali utakuwa umezoea kwa sababu ulikuwa ushaizoea. So long distance relationship is the best.
Eh. We long distance relationship iko sawa, amkutani, yani amkutani sana. Alafu kaa tuseme ametoka kuwatch ball, anakuambia tu, "Babe, I was passing, nimeona tu ni drop hapa." Si ana drop drop. Sa hata ukienda kumtembelea uko na eager ya kumwona. So long distance relationship iko sawa.
Anyway guys, hiyo yote ni idea ya cheaters. These two are cheaters. That's why wako na hiyo idea. Long distance relationship doesn't work. Actually, mtaachana hata kabla meet. Mtaachana kwa simu. Too bad. Anyway guys, keep watching.